Karibu mpendwa katika vipindi vyetu vinavyosema kipindi cha kuyachunguza maandiko. Leo tuna somo moja ambalo ni somo la tofauti kidogo ambalo wapendwa wengi limewatatiza sana, lakini leo tutataka Biblia na pia itusaidie mimi na wewe tukapate kujua ya kwamba haya maneno yanasadikika au ni maneno ambayo yapo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV. Pia tunaendelea katika mambo mengi kadha wa kadha, kila siku tunaendelea kuichunguza Biblia tupate kuelewa muktadha wa jambo hili na wa jambo hili, Biblia ilikuwa ikimaanisha nini. Pia watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Adamu na Hawa walijamiana ndipo dhambi ikaingia duniani. Je, hilo neno ni la kweli au Adamu na Hawa walifanya nini? Kwa hiyo kabla hatujaanza kusoma mafungu, kwanza tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuendelee kujifunza maandiko kwa matakatifu. Unatufunulia sisi watoto wako wadogo kwa kuwa umependa tuendelee kujua ukweli kupitia maandiko yako. Na yeyote atakayesikia na kuona, mpe nguvu na umbadilishe mawazo yake yaliyokuwa ni hasi yakapate kuwa ni chanya kwa ajili ya neno lako takatifu. Tunaomba ya machache katika jina lako Yesu, amen. Karibu ndugu yangu, tutapata kujua mengi kupitia Biblia. Fungu letu la kwanza tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 27, Mwanzo 1 fungu 27 hadi 31. Je, ni kweli Adamu na Hawa walijamiana ndipo dhambi ikaingia duniani? Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Fungu la 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaheni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa rafiki yangu, hilo fungu la kwamba Adamu na Hawa kujamiana ni dhambi ulitoa wapi? Wakati tunachokuja kuona kabisa kwamba baada ya Mungu kuwaumba wanadamu akatoa go ahead, zaheni muongezeke, wangezaa vipi bila kujamiana? Kwa hiyo wewe mafundisho ya uongo unawafundisha wenzako na umejaza dunia yote kuwa katika hali ya uongo. Tuondoke katika muktadha huo wa kuwadanganya watu. Je, Adamu na Hawa walitenda dhambi gani? Vitabu vitatuonyesha dhambi walioitenda na sio kosa la kujamiana. Hiyo kwanza tunaiondoa kwamba kabla dhambi haijakuwepo Mungu amewaruhusu wazae waongezeke, na sisi wanadamu na wanyama wengine pasipo kujamiana hatuwezi kupata watoto tuonekane kama wazazi. Fungu la pili linatoka katika Mwanzo 2, Mwanzo 2 fungu la 9. Anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Mwanzo 2 tunaona miche ilikuwa ni mingi sana. Lakini hapa unaongelewa mche wa kwanza ni mche wa ujuzi wa mema na mabaya. Mche wa pili unaongelewa ni mche wa uzima, mti utakaokuwa ni mti wa uzima. Pia tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2:16 hadi 17. Anasemaje? Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani. Sorry, narudia. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunachokuja kukiona hapa katika sentensi ya pili, tunaona kabisa Mungu baada ya uumbaji amewaruhusu watu kuzaa na kuongezeka na wanyama tukapewa utawala. Sisi tukawa tunawatawala viumbe wote, pia matunda tuna uwezo wa kula, lakini tu mche mmoja ambao ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndiyo alituzuia tusile, na akatuambia tukila hakika tutakufa. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 28. Mwanzo 1:28 anasemaje? Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kile kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baada ya uumbaji, Mungu pia anabariki tena, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ndugu yangu, hatuwezi kuongezeka pasipo kujamiana. Twende kwenye Mwanzo 3, tutapata kuona je, ni dhambi gani ambayo wazazi wetu walitenda. Achana na nadharia ulionayo, achana na mapokeo. Sisi tumezaliwa, dini tumezikuta, vitabu tumevikuta, madhehebu tumeyakuta. Kama unaiamini Biblia, shika Biblia yako, ungana nami katika mafungu haya. Na kama unaamini mapokeo, ndugu yangu, umepotea. Wakristo na wanadamu wote inatupasa tujifunze kupitia Biblia. Biblia pekee ndiyo kitabu pekee ambacho kinaweza kukuonyesha historia ya mwanzo wa dunia na hata kufungwa kwa historia ya dunia. Tumeona mambo mengi katika masomo yaliyopita. Tumeona vitu vingi, tukaona tawala fulani ambazo zilikuwa zikitawala dunia tangu tawala ya kwanza hadi tawala ya nne. Yote tumepata kwenye Biblia. Hivyo ungana nami leo tukapate kuona ni dhambi gani baba zetu Adamu na Hawa walitenda katika bustani ya Eden. Na sio kujamiana. Kujamiana kwao haikuwa dhambi kwa sababu walikuwa wameruhusiwa. Tuanze kitabu cha Mwanzo 3. Nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Nyoka kwanza anakuwa muongo, anamchokonoa Hawa. Hivi Mungu amemwambia msile miti yote ya bustani? Ha. Ati Bwana Mungu kawaambia kwamba msile matunda miti yote ya bustani. Mama yetu akawa mwepesi kumjibu nyoka. Akasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Je, kama huu mti ambao wanasema ni katikati ya bustani, kama ni tendo la kujamiana, mbona huku nyuma ameshawaruhusu? Watazaa vipi? Hii kwa Mungu ilikuwa ni sehemu ya utii. Ni kama leo sisi tumepewa amri 10. Je, tunazitii? Kwa hiyo utaratibu wa Mungu unaenenda kwa wanadamu na kwa viumbe wote kwa amri na taratibu. Ile ni falme, ina utaratibu. Kwa hiyo aliwachipushia miti yote, lakini akawaambia huu msiuguse. Mbona mti wa uzima walikuwa wanakula? Kwa nini huu mti mmoja? Tuendelee. Fungu la 4 nasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Nyoka anaendelea kumshauri mwanamke kwamba wakila hilo tunda la huo mti watafumbuliwa macho, watakuwa kama Mungu wakijua mema na mabaya. Shetani alitumia uwezo mkubwa katika uongo wake.
Aliweka ukweli, akaweka na uongo. Lakini pia tunachokuja kujifunza hapa ni kwamba lengo kubwa la shetani, kwa kuwa alikuwa amekwisha kutenda dhambi, alitaka kuangamiza viumbe wa Mungu. Fungu la 6 asema, mwanamke alipoona ya kwamba mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Umeona? Sasa kama hii ingilikuwa ni Adamu na Hawa walifanya ile tendo, kwa hiyo nyoka alifanya zinaa kwanza na Hawa, Hawa alifanya tendo la ndoa na nyoka, ndipo akaenda kufanya tendo la ndoa na Adamu. Huu ni uongo. Ni kwamba Mungu aiweka taratibu za miche kama ilivyo miche. Biblia haisemi uongo. Wakati ambapo mwanadamu alikosea kwa dhambi ya kuzini, ilisema Daudi alimchukua mke wa Uria, ilisema Daudi anaenda kumuua Uria, ilisema Ruben anaenda kulala na mama yake mdogo, mke wa Yakobo. Biblia imesema ni kwa nini Adamu itufiche? Biblia iko wazi ndugu yangu. Wewe usiye yachunguza maandiko, wewe usiyehitaji kusoma ndiyo hujui. Lakini Biblia imeonyesha wazi Adamu na Hawa dhambi walioitenda ni kuivunja taratibu za Mungu, kuzuiliwa wasile miti ya matunda nao wakala. Alianza kula yeye, akampelekea na mumewe. Sasa ndugu yangu, utakufuru, sitende hivyo, unapotosha watu. Tendo walilotenda Adamu na Hawa ni kuvunja taratibu na amri za Mungu katika Edeni. Baada ya wao kula, fungu la 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kwa hiyo baada tu ya kujikuta wamevunja amri za Mungu, wakajikuta wako uchi, wakachukua manguo majani wakajifanyia kama nguo. Lakini kumbuka nyoka aliwaambia, mtakapokula tu haya matunda mtapata utambuzi. Utakapokula, kwa sababu alikuwa akiongea tu na Hawa. Hawa ndiye aliyekwenda kumshawishi Adamu. Sasa mimi na swali. Tutakapokusoma kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 24, anasema, swali langu ni hili hapa, nisaidie kujibu wewe unayesema ya kwamba walitenda tendo la ndoa ndio wakaingiza dhambi katika dunia hii. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu 24. Nasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upande wa na upanga wa moto uligeuka huko na huko kuulinda njia ya mti wa uzima. Kama kweli Adamu na Hawa, kwa wewe unavyoamini usiyesoma maandiko, kama kweli walitenda hicho kitendo, ndiyo ikawa dhambi imeingia duniani na ndio unaonekana ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Je, mti wa uzima ni nini? Acha kudanganya watu. Pia wewe unayedanganyika, soma maandiko matakatifu ukapate kujifunza, na sio kufundishwa wala mtu kukusomea. Watu kama sisi tunapokuwa tukishare hapa, chukua Biblia yako, fungu ninalolisoma, fungua Biblia yako pia ukapate kusoma. Kama ni uongo utacomment, utaonyesha kabisa kwamba ndugu yangu hapa umekosea. Tupo kwa ajili ya kujifunza. Mimi na wewe ni wanafunzi katika Kristo. Hakuna mtu ambaye amekamilika mbele za Mungu. Pia tunapokuwa tukifanya kazi kama hizi ni kwa ajili ya Mungu tu na sisi wenyewe, kwa kuwa alitoa agizo, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa ndugu yangu, yaamini maandiko. Usipoamini maandiko na ukaenenda katika taratibu zako mwenyewe za mapokeo, utaweza kurithi ufalme wa Mungu. Karibu katika vipindi vingine katika chaneli yetu ya Son of God TV. Tunaendelea kuyachunguza maandiko, tunaendelea kufanya tafiti fulani, tunaendelea kutafuta ukweli kupitia maandiko matakatifu, kwa kuwa Biblia pekee ni kitabu ambacho kinafunua siri ya mwanadamu, kinafunua uumbaji wa Mungu, kinatufunulia mbingu mpya na nchi mpya. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetufundisha, tumepata kuelewa ya kwamba wazazi wetu walitenda dhambi katika Edeni, lakini dhambi hiyo haikuwa ya kujamiana, isipokuwa dhambi walioitenda ni kuivunja amri yako ya kula matunda ya miti uliowakataza. Kwa kuwa tunatambua na tumesoma ya kwamba uliwaruhusu wazae waongezeke, na yeyote anaendelea kuwafundisha watu wako mafundisho ya uongo, Baba, simama kapigane naye, anawapotosha watu wako. Simama Baba, ukapigane naye, ukapate kuendelea kutufundisha mafundisho siku kwa siku kadha wa kadha, tukapate kuwafikishia watu kwa ujumbe, ili ujapo mara ya pili ukapate kuona kundi kubwa likija kwa ajili yako Baba. Tunakaa kimya tukiamini ya kwamba utatenda sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Karibu katika vipindi vingine, tunaendelea kujifunza. Pia kama una mchango, ni vyema tukaendelea kushare, kwa kuwa mimi na wewe ni wanafunzi katika Kristo. Asante na karibu tena katika vipindi vingine. Ila kumbuka, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili ukapate kuendelea kupata mafundisho mengi yanayohusiana na mafundisho ya Mungu.